Mheshimiwa Kwagilwa Ruben, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa miaka mingi wananchi wa jimbo la Handeni mjini wamekuwa wakiishi katika dhiki kubwa ya maji. Ni lini serikali itakamilisha mradi wa maji wa Handeni Trunk Main kutoka Mto Ruvu kwenda Handeni?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, nimpongeze naibu wangu waziri kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Lakini Mheshimiwa Spika, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mimi naishi Tanga, najua moja ya changamoto kubwa ni eneo la Handeni, na serikali imeainisha miji 28 na tumekushapata fedha dola zaidi ya milioni 500 katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Mheshimiwa Mbunge, tupo katika hatua ya manunuzi. Ndani ya mwezi wa 4 wakandarasi wote watakuwa site katika kuhakikisha tunajenga miradi mikubwa, na azma ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mradi wa maji wa Ziwa Victoria umekwisha fika mkoani Tabora. Jimbo la Tabora mjini ni moja kati ya wanufaika wa mradi huo. Je, ni lini serikali itaanza usambazaji wa maji katika jimbo la Tabora mjini ili wananchi wa maeneo ya pembezoni ambao hawana maji kabisa waweze kunufaika na mradi huu?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu kwa swali hilo.
Spika, nikushukuru sana, lakini moja ya ahadi kubwa sana kwa wananchi wa Tabora ni kuyatoa maji ya Ziwa Victoria na kuyaleta Tabora. Ni jambo kubwa ambalo amelifanya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na ahadi hiyo imetimilika. Mheshimiwa Spika, mradi huu ni zaidi ya bilioni 600 na sisi kama wizara mradi tumeukamilisha na tumesevu zaidi ya bilioni 25. Fedha zile zilizobaki zote zitatumika kwa ajili ya usambazaji wa maji, wananchi wote ambao hawana maji katika eneo la Tabora waweze kupata huduma ya maji. Na kazi hiyo imekwishaanza na wakandarasi wako site kwa ajili ya uendelezaji. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, unaweza kupata picha ya tatizo la maji. Unawaona waheshimiwa wabunge wengi kabisa wamesimama hapa, lakini sasa hawezi kupata fursa wote ya kuuliza. Mheshimiwa Vita Kawawa.
Sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Namtumbo kule tuna miradi ya maji yenye takriban miaka 8 bado haijakamilika na kuna changamoto ya ukamilifu wa miradi hiyo hasa vifaa na mabomba. Je, Mheshimiwa Waziri anaweza kuwa tayari kuongozana na mimi kabla ya bunge la bajeti kwenda kuona miradi hiyo na changamoto yake na kuona jinsi gani atatuongezea nguvu kukamilisha miradi hiyo?
Mheshimiwa Vita Kawawa, unataka kuongozana na naibu waziri au waziri? Ni yupi uliyemuomba kati yao?
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa.
Haya, Mheshimiwa Waziri, majibu kwa maswali haya.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa namna anavyojibu maswali vizuri, lakini nimpongeze Mheshimiwa mbunge kaka yangu Kawawa kwa kazi kubwa anayofanya Namtumbo. Kubwa mimi nipo tayari kuongozana na wewe, lakini pia kwa mkoa wa Ruvuma ni moja ya mikoa ambayo tumeainisha changamoto ya maji na tumewapatia zaidi ya bilioni 8 na katika wilaya yako tumeipa 1.3 bilioni katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Kwa hiyo tunamtaka mhandisi wa maji wa Namtumbo aache porojo, afanye kazi kuhakikisha wananchi hao wanaweza kupata huduma ya maji safi na salama. Asante sana.